Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Kabla sijaweza kwenda hospitalini, ningeomba tuweze kuzungumza kanda moja ambayo ningeischedule ikuje mwendo wa saa 4 ama saa 3:30. Kabla hatujaweza kuanza mazungumzo yetu ambayo ninaona kwamba hatukuweza kuzungumza vizuri siku ya Alhamisi, ninaomba tuweze kufumba ama kufunga macho yetu tuweze kuomba, ili mradi kipindi ambapo tunaanza siku yetu tuweze kuanza na Mwenyezi Mungu. Tufumbe macho. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako asubuhi ya leo ya Ijumaa, tunakushukuru kwa sababu umeweza kutulinda usiku mzima hapa nchini Kenya. Asante sana kwa kuweza kunipea wasikilizaji wale ambao wananisikiliza na kuweza kuniangalia. Asante sana kwa kuweza kunipea wasikilizaji ambao wameweza kunisaidia kunichangia na wengine wanazidi kunichangia. Ninaomba Mwenyezi Mungu tuendelee na moyo huo mpaka kwenye kile kiwango ambapo tunataka kuweza kufika, ili niende kupata matibabu specially. Kipindi ambapo naelekea hospitalini, Mwenyezi Mungu, ninaomba kwamba wale madaktari ambao wananihudumia uweze kuwafungua akili zao, uweze kuwapea ujasiri na uweze kuwapea nguvu. Yale madawa ambao wataenda kuniwekea uweze kufanya kazi. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa afya njema. Kuna wale ambao wako hospitalini, wale ambao wako na magonjwa mbalimbali, nimeweza kuombea kwamba uweze kuleta dawa ambayo itawasaidia waweze kupona. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao wamenichangia na wale ambao hawana. Naomba Mwenyezi Mungu uweze kuwajalia ili kesho waweze kuwa nacho. Baba, nakuomba kwamba uweze kusaidia taifa letu la Kenya ambalo limeweza kuzama chini ya uongozi wa serikali ambayo iko mamlakani. Wale mashabiki wangu wote ambao wako nchini Kenya watakapoanza kazi yao ya siku ya leo ya Ijumaa, naomba uweze kuwajaza na nguvu pamoja na uweze kuwaelekeza wafanye kazi vizuri. Wale mashabiki zangu ambao wako nje ya taifa letu la Kenya, wengine Marekani ambao sasa hivi wamelala, Baba, tunaomba uweze kuwajalia na kuweza kuwapea usiku mwema. Vile vile wale ambao wako kwenye mataifa mbalimbali, tunaomba Mwenyezi Mungu kipindi ambapo wanachapa kazi uweze kuwapea afya njema. Siku ya leo nimeweza kuikabidhi mikononi mwako. Naomba kwamba Mwenyezi Mungu uweze kuwa dereva wetu, uweze kutuongoza, uweze kutupea afya njema. Nimeweza kuomba hayo machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na tuseme amen. Karibu tuweze kusonga mbele wapenzi watazamaji. Niliwaambia kwamba ni vizuri kuweza kuanza na Mwenyezi Mungu siku na kumaliza na Mwenyezi Mungu. So wapenzi watazamaji, ukiweza kuangalia kwenye magazeti ya taifa letu la Kenya siku ya Ijumaa tarehe 25 Julai mwaka 2025, magazeti yote yanazungumzia jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuua elimu katika taifa letu la Kenya. William Ruto ameweza kuua elimu katika taifa letu la Kenya, na kisingizio ambacho Mheshimiwa Ruto anapeana cha kuweza kuua elimu, anasema kwamba pesa hakuna za kuweza kuthamini masomo ya bure katika taifa letu la Kenya. People's Daily wanasema kwamba Ruto kills Kibaki's big dream. The Star wakasema kwamba education crisis, Mbadi cuts school capitation money. Taifa Leo wakaweza kusema kwamba elimu yalemea serikali. Nimeweza kukuambia kwamba baadhi ya magazeti katika taifa letu la Kenya yanazungumzia kitu ambacho kinaitwa madness ya serikali kuweza kuamua kuondoa elimu ya bure ya shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari. Wacha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji. Katika taifa letu la Kenya tuko na familia mbili. Tuko na familia ambazo zinajiweza, tuko na familia ambazo hazijiwezi. Zile ambazo zinajiweza za matajiri, wao wanaweza wakaweza kupeleka watoto wao shuleni. Zile ambazo hazijiwezi Itakuwa ni vigumu sana kwa watoto wa maskini kusoma. Wengine wataachia class 1, wengine class 2. Kwa sababu hebu niambie, mzazi maybe yuko na watoto wanne, wote wengine ako shule ya upili, mwingine shule ya msingi. Sasa mzazi atajikarambua kutoka wapi atoe hela za kupeleka mtoto shule ya msingi na apeleke mtoto shule ya sekondari na apeleke mtoto shule ya chuo kikuu, na hakuna kazi? Is William Ruto reasoning very well? Ama haja William Ruto aliweza kukuja kuangamiza taifa letu la Kenya, aliweza kukuja kumaliza kila kitu ambacho kilikuwa kimeundwa na marais wengine, kwa sababu legacy ya Mwai Kibaki ilikuwa kwamba taifa letu la Kenya liweze kupata, yani taifa letu la Kenya elimu iweze kusonga mbele. Akagundua kwamba watoto wengine hawaendi shuleni kwa sababu wazazi hawajiwezi. Akaleta elimu ya bure ya shule ya msingi, akaleta elimu ya bure ya shule ya sekondari. Kuna mwanaume mwenye ameweza kuiba pesa za serikali, ameweza kuundia mpaka wajukuu wake pesa. William Ruto ameamua kuua elimu katika taifa letu la Kenya. Wanasema eti kwamba hawana hela, ndio maana wameweza kuondoa student capitation. Wanasema eti kwamba serikali haina pesa na ndio maana wameweza kumaliza kitu ambacho kinaitwa elimu ya bure kwenye sekondari na elimu ya bure kwenye shule ya msingi. Na utapata kuna Mkenya mwenye yuko na akili zake timamu mahala ambapo alipo anasema eti kwamba William two term, William Ruto two term. That is stupidity. I'm allowed to call you, you are a stupid Kenyan. By saying William Ruto is a two term, you are a stupid Kenyan. Why? Mtu ameua elimu, mtu ameua health crisis, ameweza kuua afya, mtu anaua Gen Z, alafu mnasema eti William Ruto two term. You must be having some problem in your head, and I'm allowed to call you that. Whether you hate me, whether you curse me, you are a stupid Kenyan. Bwana, this is a total madness by the government declaring that there is no money for free primary education and secondary education. Huu ni upuzi, huu ni ujinga na huu ni upumbavu wa serikali kusema kwamba hawana pesa za kuweza kulipia wanafunzi masomo ya bure ya shule ya msingi na masomo ya bure ya shule ya sekondari. Hii ni kusema kwamba watoto wa maskini wabaki nyumbani, watoto wa matajiri peke yake wacha wasome waweze kupewa kazi kwenye serikali. Wacha tuweze kureason kama Wakenya wakubwa. Nimekuja na evidence. Wacha tuweze kureason kama Wakenya ambao tuko na akili. Serikali inasema kwamba haina hela za kuweza kuwadhamini watoto masomo ya shule ya msingi na masomo ya shule ya sekondari. Hata chuo kikuu wameweza kuongeza karo. Ili hali serikali iko na pesa ya kuweza kuongeza expenditure, matumizi ya State House kutoka bilioni 4.2 mpaka bilioni 11.7, asilimia 176. Upuzi eti kwamba lazima rais aweze kutembea luxuriously, lazima rais aweze kupata entertainment, na lazima rais aweze kufanya kitu ambacho kinaitwa political mobilization. Kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 11 matumizi ya State House. Lakini mnatuambia kwamba hakuna pesa za masomo ya bure. That is a total madness. Hata kana kwamba mimi ni mgonjwa hivi, haki ya Mungu leo lazima niweze kugombana. Haki wala hivi, mimi ni mgonjwa. Hapa hivi niko na belt ambayo nimeweza kuvaa, lakini leo lazima nigombane. Kwa nini? Hii ni kuua future ya watoto wa Kenya. Alafu utapata kuna Mkenya mwenye yuko na akili zake anasema eti kwamba atapigia William Ruto kura 2027. Unapigia William Ruto mwenye ameweza kuua elimu?
Unapigia William Ruto kura mwenye ameweza kuwa Gen Z? Unapigia William Ruto kura mwenye ameweza kuwa health care? You must be a stupid. Number 2, William Ruto anasema eti kwamba hakuna pesa za free education. Lazima sisi tugombane mpaka serikali iweze kuona wamefanya vibaya. Whether they abduct us, whether they kill us, whether they do what, lazima tuweze kuambia Wakenya ukweli. This is a total madness. Kusema kwamba hakuna pesa za elimu. Serikali iko na pesa za kurenovate, kukarabati State House kila mwaka. Eti kwamba State House lazima ichapwe mchanga vizuri, State House lazima ikae na magari mzuri, State House lazima William Ruto akunywe chai ya first class. Wanaunda State House Nairobi, wanaunda State Lodge Kenya mzima, lakini hakuna pesa za kudhamini masomo ya bure katika taifa letu la Kenya. Yaani pesa za mwananchi ambazo tunalipa kama ushuru zinatafutwa kuweza kumpea William Ruto a comfort life, ile hali mtoto wa maskini atakosa elimu. Kama jana siku ya Alhamisi niliona William Ruto ameenda kufungulia Wild Beast, sijui inaitwa Wild Beast ama nini, alienda kulaunch mifugo Masai Mara. Upuzi. Anaenda na ndege 10 kulaunch mifugo ambao wanatembea. Yaani jambo lingine, serikali iko na pesa, kila wiki wanapeana 100 million kuweza kutembezwa Kenya mzima, eti kwamba ni za economic empowerment, kitu ambacho hakikukuwa kwenye manifesto ya Kenya Kwisha, lakini hakuna pesa za kuweza kudhamini masomo ya bure wa Kenya bana. Mbona kipindi ambapo wanakuja mambo ya upuzi ya economic empowerment kwenye kaunti yako, mbona msipige hivi hawa viongozi mawe? Kama leo Kithure Kindiki, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula na viongozi zaidi ya 20 watakuwa Kisii, mambo ya economic empowerment. Mbona msibebe mawe muwagonge? Kwa sababu gani? Na wachoche muweze kuwagonga. Kwa sababu gani? Wako na pesa za kutuambia upuzi wa economic empowerment, pesa za kuweza kumwaga kila wikendi economic empowerment, lakini hakuna pesa za kudhamini masomo ya bure. Does it mean that mambo ya economic empowerment ni mzuri kuliko kupeana mambo ya elimu? Piga hao viongozi mawe waweze kujua kwamba wanafanya upuzi. 100 million kila wiki, alafu mnataka kutuambia kwamba eti hakuna pesa za masomo. Mtoto wa maskini ataenda kusalia nyumbani. Mtoto wa tajiri kama vile William Ruto, Raila Odinga, Kithure Kindiki, wao ndio watapata masomo. Lakini watoto wa maskini hapa nje watu wataenda kujaa. And you will tell me. Jambo lingine, serikali inatuambia kwamba hakuna hela za masomo ya bure. Leo niliwaambia nilijiandaa kugombana. So weka bundles za kunisikiliza, uweze kusikia maneno mazuri ambayo nakuambia, ndiposa uweze kujua kwamba taifa letu la Kenya limeweza kuzama. Hata kana kwamba mimi ni mgonjwa, kabla sijaenda hospitali lazima niweze kugombana. Serikali ya William Ruto hawana pesa za masomo, lakini serikali ya William Ruto iko na pesa za kuweza kuconstruct kanisa ya 1.2 billion upande wa State House. 1.2 billion. Hatujasema eti kwamba kanisa isijengwe, tunasema kwamba kanisa zijengwe, lakini kwani anajenga kanisa ya gold upande wa State House? Kwani angejenga kanisa ya 10 million waweza kumuomba nayo Mungu upande wa State House? Haingekuwa. Mimi kanisa ambao tunaenda, kanisa yangu hapa ambao nashiriki, waliweza kutumia kitu kama 3 million kuweza kujenga. Lakini William Ruto anataka kutumia 1.2 billion kujenga kanisa. Kwani viti itakuwa ya dhahabu?
ili hali hakuna masomo? Mimi sipingani kanisa isijengwe, tafadhali. Msiseme eti kwamba mimi napingana na kanisa. Mimi sipingani na Injili, lakini 1.2 billion. Hapana bwana. Hapana bwana. Hapana bwana. Mfano Citizen TV siku ya Alhamisi waliweza kufichua kwamba kuna mashule ambayo hayapo katika taifa letu la Kenya, non-existing schools. Kama vile waliweza kuripoti eti kwamba kuna Bomet High School upande wa Rift Valley ambayo inapokea zaidi ya 15 million every term. Hizi pesa zimekuwa zikienda wapi? 15 million every term, kipindi ambapo hakuna hiyo shule. Bana, kuna watu ambao wanakula vizuri, wanaenda wanaregister mashule, wanapokea student capitation na hizo shule hakuna. They are non-existing. Bomet High School is not there. Na serikali inakula hizo pesa. Alafu mnataka kutuambia student capitation hakuna. Pesa zinatumika kuweza kuwasogeza viongozi kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Mfano, kuna upuzi ambao serikali inafanya sasa hivi. Wanalipia ndege akina Sylvanus Osoro, wanalipia ndege akina Kithure Kindiki, pamoja na upuzi mwingine kutembea kote nchini eti kwamba wanapigia serikali ya William Ruto kampeni wachaguliwe two term. Does it mean that pesa ambazo zinatumika zaidi ya milioni 5 kwa siku kuabiri ndege, viongozi zaidi ya 100 kutembea kote nchini kusema upuzi wa two term na masomo, two term ni mzuri kuliko masomo? Kuna upuzi mwingine ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo wanasiasa wananunuliwa. Ukionekana kwamba uko na ushawishi, unanunuliwa kuweza kuingia serikali ya Bwana Ruto. Mamilioni ya pesa yanatumika pale kwa minajili ya William Ruto aweze kupata kura za mwaka 2027. Does it mean that wanasiasa kununuliwa waweza kuingia kwa serikali, akina Raila kupewa mabilioni waweza kuingia kwa serikali ni kitu cha maana kuliko masomo ya bure kwa wanafunzi? Hata nyinyi watu wa Nyanza ambao mnasema kwamba baba donje, baba anatembelea limousine ya serikali, baba yuko kwa serikali, baba siku hizi anatembea na rais, mnasikia vizuri, ndio yuko kwa serikali, lakini let me tell you, pesa ambazo zinatumika pale kuweza kununua wanasiasa ni sisi ambao tunalipa, lakini tunaambiwa kwamba pesa hakuna za masomo. Nimekasirika sana kipindi ambapo mtoto wa maskini kuanzia mwaka ujao atakuwa anateseka, hatakuwa anaenda shuleni, lakini kuna pesa za wanasiasa kuzunguka kote nchini kuweza kutuambia upuzi wa two term, kuweza kutuambia tena tuweze kumchagua William Ruto. Until we decide to elect new leaders 2027, until tuache upuzi wa tribalism, until tuweze kuamuka kutoka mahala ambapo tupo, Kenya haitasonga mbele. Mtaendelea kumchagua William Ruto, ataenda kufunga sasa mambo katika taifa letu la Kenya. Ameua elimu, ameua health care, ameua system ya afya. Sasa hivi ukikaa mgonjwa hautasaidika hospitalini. Ask me, nimekaa mgonjwa, niulize, bado mimi ni mgonjwa, SHA haifanyi kazi. Ask me, SHA haifanyi kazi. Nimekuwa hospitalini zaidi ya 3 months, SHA haifanyi kazi. Ask me. Ameua health system. Sasa hivi ameua elimu, kesho ataua nini? Ningegombana mpaka kesho, lakini saa inaniishia, wacha nikimbie hospitalini. Afya ni mzuri, niweze kupata matibabu. Nawaombea siku njema, nawaombea usiku mwema mahala ambapo mlipo, kulingana na masaa ya taifa ambapo ulipo. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu abariki kituo chetu. Ningeomba niweze kupata maoni yenu. Serikali hii iko aje?